سرت والشوق طريقي، جئت من فج عميق، إن من أركان ديني حجة البيت العتيق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Safari ya Hajj. Hajj yote ni kumuadhimu Allah subhanahu wa ta'ala. Amali za hajj ni kumuadhimu Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua kama yeye ndiye anayejua. Ala inna kila awamir zilizokuja katika Allah subhanahu wa ta'ala, tukija kusema arkani zani za Kiislamu, sala madhumuni yake ni nini? Ni kupata kinga ya mabaya. Sala tanha anil fahshai wal munkar. Tukija katika zaka, zaka inasafisha mali na inaongeza mali, unapata mali zaidi, sio inapungua. Tukija katika kufunga unapata nini? Unapata takwa katika moyo wako, unapata sabr katika moyo wako. Tukija katika kufanya alhajj, kadhalika unapata kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumuadhim Allah subhanahu wa ta'ala. Ila kumuadhim Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina lake Al-Alim, kujua yeye ndiye anayejua kila kitu, yeye anajua kile tunayofikiria katika akili yetu hata hujafungua mdomo wako. Idhan tuwe na hadhari katika fikra zetu, tuwe na hadhari yaliyo katika nyoyo zetu, tujue kama nini Allah subhanahu wa ta'ala anajua kiliyoko ndani ya nyoyo zetu, kiliyoko dhahir na kilikoko kwenye siri, kiliojificha na kile na ambacho kinajitokeza. Allah subhanahu wa ta'ala anajua adadi za malaika, anajua adadi vilivyoko juu na vilivyoko chini, viumbe vyote vilivyoumbwa, binadamu, wanyama, mimea. Anajua lugha zao tofauti, anajua kila mmoja matalibi yake anataka kitu gani. Anajua haichanganyiki la sauti zake wala hayachanganyiki maombi ya watu. Ina tunapojua kama Allah subhanahu wa ta'ala anajua na anajua yaliyoko ndani ya nyoyo zetu na tunachokifikiria, tujue kama nini, tusafishe sio fikra zetu nadhifu, na tuwe na yaqini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujua yeye nini anajua kila kitu, anajua kila kitu. Sio mimi leo nitakuwa na mwenzangu namsemesha vizuri na saa ingine mpaka tumeshikana mikono tunacheka, lakini moyo wangu ndani yake unayo hasad, moyo wangu ndani yake namfanyia dhulma kwa nyuma, moyo wangu nyuma yake namsema. Idhan ish, tukumbuke kama nini Allah anajua, mwenzako hajui, lakini Allah anajua kila kitu. Kadhalika pia katika kufikiria maombi yetu na kuwa na yaqeen, ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala, naam, anakujibia na hata hujafungua mdomo wako. Wangapi wetu wanakuwa mujarrad anafikiria kitu kwenye akili yake. Naweza kuambia mtu subhanallah, nina shida lakini naona haya kwenda kuiomba kwa mtu. Ya Rabbi, nakuomba nikidhie hii haja yangu. Ya Rabbi, nikidhie haja yangu. Subhanallah, saa nyingine hata hujamaliza kuomba, hujamaliza mujarrad tunafikiria tu vipi Allah subhanahu wa ta'ala anakidhia haja yangu, unakidhiwa haja yako. Na hasa wale ambao watasafiri kwenda al-Hajj, wana hukuki za watu, rudishe hukuku za watu. Anaweza kuwa mmoja anaomba na shida na ikawa ndio sababu wewe pia kumrudishia haki yake wakati yeye anahitajia. Na kadhalika wewe pia kadhalika, kama una haki zako kwa watu mwambie kama wako tayari. Anaweza kuwa mtu kasahau na wewe ukasema hataki kunilipa, saa nyingine kasahau haki zako. Kadhalika pia ikiwa unaweza kusamehe, basi pia samehe. Kwa kutaka nini? Kwa kupata ile usafi wa moyo na kupata pia kujua kama nini Allah subhanahu wa ta'ala alim, na kuchukua ilmu bora. Khair zadi watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Tujifundishe namna ya kufanya hii manasi, tujifundishe vipi namna ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumuadhim Allah subhanahu wa ta'ala, Ili tukifika katika haji si kutoka hapa, hatujaondoka hapo, tuna muadhim. Tunapo katika manasik alhaji tuna muadhim Allah subhanahu wa ta'ala, na tunajifundisha namna ya kumuadhim ili tuishi maisha yetu yote sisi tuna muadhim Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua yeye Al-Alim, anajua kila kitu. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من أركان ديني حجة البيت العتيق،